Kikubwa, mechi ya Jumapili ni fainali ya grupu yetu, ni mechi muhimu na ningependa washabiki wetu jitokeze kwa wingi. Fainali ya grupu yetu ni Jumapili kwa Mkapa. Tunaenda kuchinja saa 10 mchana, naomba ujitokeze kwa wingi. Tunaenda kushinda Simba.
Lakini tukirudi katika msimamo wa ligi sasa hivi, ligi bado tunafanya vizuri sana, tunazidi kumtisha mpinzani wetu kwa kumegamega pointi zake na kuchukua mechi zetu bila ubabe. Twende tukawape neno lao dhidi kombe hili la ligi ya mabingwa barani hapa kwetu nchini Tanzania.
Simba ni mabingwa watetezi, tumebeba ile kombe mara 4 mfululizo na bado tuna ndoto na tunaelekea kuibeba tena. Ligi bado ni ndefu, bado kuna mechi ngumu na kuna mechi tata kule mbele, na tunajua kwamba Simba tuna uwezo wa kubeba mara 5 mfululizo. Tusubiri mpaka ligi ishe, inshallah Mungu akipenda tutakuwa mabingwa wa msimu huu.
Na mkiwa kama viongozi wa timu sasa hivi timu tayari imeshapanga. Je, vipi hali ya kikosi kwa madhima kuelekea mchezo wetu wa kimataifa?
Mimi ningependa tutakuwa na press maalum na walimu na wadau husika ndio wataongelea kuhusu wachezaji, majeruhi na kadhalika. Tusubiri ile press na tamko ya mwalimu na madaktari.
Je, mwamba wa Lusaka Chama tunatarajia kumuona katika mchezo huu ujao?
Chama haruhusiwi kucheza kwenye mechi za kimataifa kwa sababu ya kanuni ya CAF. Ukicheza mara moja kwenye timu moja ndani ya msimu hauwezi, hata ukibadilisha timu hauwezi kucheza tena. Nadhani kule UEFA Champions League na Europa kule nyuma ilikuwepo na walifuta ile kanuni. Bado huku ndo tunahitaji muda kuifuta ili in the future tukisajili dirisha dogo bado tunaweza kumtumia mtu.
Kwa kumalizia, bado tunaendelea na mwezi wetu wa wanawake duniani na hata mechi itatukuta tukiwa katika msimu wa wanawake duniani. Tunatamani tuone Simba sherehe ziendelee hadi siku hiyo tutakapochukua ubingwa wetu. Linawezekana?
Itaendelea. Tuna mechi Jumapili, wiki inayofuata tunaenda Benin, kuna mechi, na tukirudi hatujui ratiba ya ligi itabadilika vipi, bado tutaendelea kusherehekea. Leo asubuhi tulikuwa na wakina mama kule Segerea, tulikuwa na kuspend siku nzima na hawa wakina mama ambao mara nyingine tunawasahau kwenye jamii. Unajua wafungwa hatuwakumbuki sana. Mwaka jana tulienda Muhimbili kwa wodi ya wakina mama. Mwaka uliopita tulienda kwenye kituo cha watoto yatima. Tumesema mwaka huu lazima tubadilishe mfumo, na tunapoelekea mechi ya Jumapili pia tupate baraka zao kuelekea mechi ya Jumapili. Na tulimaliza shughuli yetu leo na dua na sala.
Ushindi lazima, tunasema.
Lazima, lazima. One team, one dream. Simba's gonna win on Sunday.